Iran wanakuambia ukiweka mkono wao wanaweka mguu, ukiweka moto wao wanaweka moto zaidi. Nasema hivi kwa sababu taarifa iliyonifikia wakati huu ni juu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran yameharibu ndege tatu za F-35 kwenye kambi ya Marekani huko Jordan. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran limetangaza kuwa limefanya mashambulizi ya makombora ballistic kwenye kituo cha anga cha Muwaffaq Salt kinachoendeshwa na jeshi la Marekani huko Azraq nchini Jordan na kuharibu ndege tatu za kivita za Marekani aina ya F-35 na kusababisha madhara makubwa kwa ndege nyingine tatu katika operesheni ya kulipiza kisasi kwa shambulio la anga la Marekani lililoua watu watatu wa familia moja kwenye kisiwa cha Kashmir nchini Iran. Ofisi ya uhusiano wa umma ya IRGC imetoa taarifa hiyo mapema leo Alhamis ikiwa hutubu watu wenye heshima na utambuzi wa Jordan. IRGC imewashukuru wa Jordan kwa uungaji na ushirikiano wao wa dhati, hasa misimamo iliyo wazi iliyochukuliwa na baadhi ya wasomi wa Jordan, ikisema msimamo wao umezidisha mashinikizo kwa Marekani. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Marekani ilifanya shambulio la anga kabla alfajiri ya leo kwa kutumia kambi zinazokaliwa kwa mabavu nchini Jordan baada ya kushindwa kukabiliana na Iran katika vita vya moja kwa moja. IRGC imesema vikosi vya jeshi la Marekani vimelenga nyumba mbili za raia kwenye kitongoji cha Chai tangu kisiwa cha Kashmir kwa mabomu mazito na kuua baba, mama na mtoto wao mmoja na kuwajeruhi watoto wengine wawili. Watoto wawili walionusurika kwenye shambulio hilo wamelazwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. IRGC imesema katika kujibu uhalifu huo na kuwasaidia kuikomboa nchi ya Kiislamu ya Jordan kutokana na janga la wavamizi wa Kimarekani, wapiganaji wa kikosi cha anga cha IRGC wameshambulia maeneo ya askari na maegesho ya ndege za kivita za Marekani za F-35 katika kituo cha anga cha Al Azraq asubuhi ya leo kwa makombora kadhaa ballistic. Taarifa hiyo imesema kwamba shambulio hilo limeharibu kabisa ndege tatu za F-35 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa zingine tatu. Pia imesema maafisa kadhaa wa Marekani pamoja na wafanyakazi wa masuala ya ufundi na matengenezo wameuawa katika shambulio hilo. Kanda hii si mahali pa jeshi la mauaji ya watoto la Marekani ambalo huwa kikatili familia zisizo na hatia zikiwa usingizini usiku wa manane, imesema taarifa hiyo ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Taarifa ya IRGC kwa watu wa Jordan imeongeza kuwa mapambano yetu pamoja na yenu yataendelea hadi mvamizi wa mwisho wa Marekani atakapofukuzwa kutoka katika ardhi za Kiislamu. Ulipizaji kisasi huo unakuja huko Marekani ikiendelea kushambulia majimbo ya kusini mwa Iran tangu mwezi Julai baada ya kukiuka mkataba wa maelewano wa Islamabad kwa ajili ya kusitisha mapigano. Teheran imejibu mapigo kwa mashambulizi ya mara kwa mara ya makombora na ndege zisizo na rubani zinazolenga vituo vya kijeshi vya Marekani kwenye eneo la Asia Magharibi chini ya Operation Nasri 2 na Operation Saki. Nini hasa ambacho kitaendelea? Endelea kukujuza hatua kwa hatua.